Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu na wa maisha yetu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi. Siku ya leo kuna mambo ambayo nataka tuyazungumze na tuyaweke wazi kupitia maandiko, kwa sababu imekuwa ni swala la maswali mengi sana yakiulizwa na watu. Kwa hiyo Mungu amenipa neema leo niweze kufafanua neno la Mungu tuweze kufahamu. Jambo la kwanza, tunaweza tukafungua kitabu chetu cha Yeremia. Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ulitazama neno lake, Mungu uliangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo katika kila jambo ambalo wewe ni Mkristo, ambalo unataka kulifanya jambo la kiroho, lazima direction au dira au maono yaongozwe na neno la Mungu. Kwa sababu ukienda nyuma ya neno la Mungu, Mungu anachokiangalia yeye anaangalia neno. Je, umefanya sawasawa na neno linavyokuamuru? Unapoliangalia neno na kulitazama neno, maana yake Mungu sasa ndipo anapoanza kukutazama wewe. Kwa hiyo kumekuwa kuna maswali mengi nataka leo tuweze kuyaangalia hapa ili tuweze kuona mambo kadha wa kadha. Na Zaburi ile ya 103 na mstari wa 20. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa kwamba neno la Mungu hata malaika wanalisikiliza. Malaika nao pia wanatazama neno la Mungu linavyowaelekeza nini wafanye au nini wawafanyie wanadamu tuliopo hapa duniani. Kwa hiyo Mungu anapomwagiza mwanadamu, maana yake mwanadamu mwenyewe analitazama lile neno, kwa sababu ndani ya neno ndiko aliko Mungu mwenyewe. Neno ni Mungu mwenyewe. Ukisoma hapo mwanzo, Biblia inasema hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Vitu vyote havikufanyika pasipo neno. Kwa hiyo neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo dira ya Mkristo, dira ya maisha yetu, tunaongozwa kwa neno. Hata ingelikuwa ni maono, hata ingekuwa ni ufunuo, hata ungekuwa ni unabii, maono, ufunuo, kama haviendani na neno la Mungu, huo ufunuo ni batili. Kwa hiyo hata Mungu akikupeleka mbinguni, akipeleka mbinguni watu wake, lazima aseme nao na waongoze kupitia maandiko yanavyosema. Kinyume na hapo, maana yake huo unabii ni kutoka kuzimu, hayo maono ni kutoka kuzimu, na hayawezi kukusaidia chochote wala kukupeleka popote kuingia mbinguni. Wanasema, je, mwanamke kusuka ni sawa? Mwanamke ambaye ameokoka, amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaweza kusuka? Anaruhusiwa kusuka? Jibu ni hili hapa. Tufungue katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9. Anasema hivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Hapa Paulo anawaambia, anasema kupitia andiko hili, kupitia kitabu hiki cha Timotheo, anasema hivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Alikuwa anasisitiza kwa mavazi mazuri, mavazi yenye utukufu wa Mungu. Anasema pamoja na adabu nzuri, yani mavazi yenye adabu nzuri. Sio mavazi haya tunayoyavaa ya kiuni, mara amechanika chanika, mara miregezo, mara mavazi ya ovyo ovyo, mara mavazi ya ajabu, masuruali amebana makalio yanaonyesha miili yako, visketi vifupi. Hayo ndio mavazi Mungu aliyazuia. Na Paulo anasema lazima Mkristo uliyeokoka mavazi yako yawe ni mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, ambayo mavazi hayo unaweza ukayavaa na yakakuonyesha kwamba wewe mtu unajiheshimu, wewe mtu ndani yako Unampenda Mungu. Kwa mfano kama sasa hivi watu wamekuwa wakivaa mavazi mabaya, hata makanisani wanavaa mavazi yasiyokuwa na utukufu wa Mungu. Na wengine wako lazi kuvaa msibani mavazi mazuri. Ukifika msibani unakuta mtu amejifunika kanga yake vizuri, najua amejifunika kanga yake vizuri, amevaa vizuri. Tofauti na sasa hivi hata makanisani watu wanavaa vibaya. Wanaheshimu maiti, wanaheshimu msiba kuliko kumheshimu Mungu. Kwa hiyo Paulo anasema lazima uvae mavazi ya kujistiri. Anasema na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele. Tunaanza kuona kwamba Paulo anazuia wanawake, anawaambia si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Paulo katika andiko hili la Mungu, Biblia hii, andiko la Mungu limezuia mwanamke kusuka nywele. Kwa hiyo mwanamke yoyote aliyeokoka, aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lazima afate neno linavyokwenda. Na tumeona kwamba Mungu uliangalia neno ili alitimize. Chochote ambacho Mungu anataka kukitimiza kwa maisha ya mwanadamu, lazima aangalie, je, mwanadamu huyu anayafanya mapenzi ya neno ambalo nimemwagiza kulifanya? Kwa hiyo tunaona hapa neno la Mungu linazuia kwamba si kwa kusuka nywele. Haijaweka mafungu kwamba eti usuke rasta au usisuke rasta, usisuke wigi, lakini usuke nywele zako za kawaida. Biblia imesema si kwa kusuka nywele. Kuna watu wengine wanasema kwamba Mungu alinionyesha kuna watu mbinguni wamesuka nywele. Ni uongo wa shetani. Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake. Na ndio maana anasema uliangalia neno lake ili atimize kupitia andiko, kupitia neno takatifu. Kwa hiyo lazima, hata kama ni maono, hata kama ni unabii, lazima tuupime kwa neno, kwa sababu hata shetani pia anaweza akawapeleka watu kwenye mbingu yake na akawaonyesha watu kwa kiini macho, watu wakaona kabisa kwamba tumefika mbinguni na tumeona hivi. Maana Biblia inasema kwamba hata shetani pia hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo anaweza akawachukua vile vile watu akiwa amejigeuza kuwa ni mtu wa nuru au ni malaika wa nuru, akawachukua watu akawapeleka mbinguni, mbingu yake hiyo akawaonyesha, na akawaonyesha watu walio ndani ya ile mbingu wakiwa wamesuka, na wakaja duniani wakasema, oh, Mungu ametuonyesha kwamba wanawake wanaruhusiwa kusuka. Kinyume na neno la Mungu. Neno linasema si kwa kusuka, linazuia kusuka. Kwa hiyo hata mtu aje na maono gani, hata mtu aje na unabii gani, tunaupima kwa neno. Ukiwa kinyume na neno, maana yake huo ni unabii batili na hatuwezi kukubaliana nao huo unabii. Paulo anazuia, anasema ya kwamba si kwa kusuka. Anawazuia wanawake wasisuke nywele, wabaki na nywele zao hivyo hivyo walivyoumbwa. Ulivyoumbwa au kuumbwa umesukwa. Kwa hiyo Mungu anazuia kupitia mtume Paulo. Kwa hiyo wanawake wote wanaosuka makanisani, hebu kuweni makini, kwa sababu Mungu analiangalia neno na tutahukumiwa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo utashindwa kuingia kwenye lango la mbinguni kwa sababu ulishindwa kulifata neno, ukayafata mapenzi yako wewe ya tamanio ya mwili wako. Kwa hiyo tuwe makini sana na watu wanaojiita kwamba wameonyeshwa maono, na watu wanaojiita manabii, na watu wanaojiita sijui Bwana aliwapeleka wapi. Tuwe nao makini, tuwapime kwa neno. Akishakaa kwenye neno na uzito wa neno, tunajua huyu ni Bwana. Lakini likiwa ni tofauti, kinyume na neno, maana shetani yuko tofauti na neno la Mungu. Siku zote yuko tofauti na neno la Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho kiko tofauti na neno la Mungu ni shetani huyo, hatuwezi kumsikiliza. Anasema si kwa kusuka nywele.
Aya, twende tena tuangalie katika Petro wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 3. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Maana yake hawa watu waliokuwa wamemwamini Yesu Kristo, wamewaamini mitume, walikuwa wanajipamba sana nje na kuvalia mavazi yao ya thamani, mavazi ya gharama, wakijua Mungu anaangalia hivyo vitu. Lakini Mungu alikuwa atazami hivyo vitu. Mungu alikuwa anaangalia roho ya mtu yule. Kwa hiyo walihangaika kujipamba wakijua Mungu anaangalia hivyo, lakini Mungu alikuwa anaangalia roho na alikuwa anautazama mwili. Kwa hiyo roho kulikuwa hamna kitu. Nje ndio panaonekana pamepambwa, lakini ndani hamna kitu. Na ndio maana Yesu akawaambia Mafarisayo, akasema mnafanana na makaburi. Yaani maana yake nje unapoliona kaburi limepambwa, limepigwa marumaru, lakini ndani mifupa mitupu. Kwa hiyo Paulo anawaambia kusiwe tu, yani muonekano wenu huo mliouweka kwa nje. Anasema ya kwamba kujipamba kwenu, anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Anawazuia kusiwe kujipamba kwa nje, muangaikie roho zenu. Anasema yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Hawa watu walikuwa wakisuka nywele. Kwa hiyo Mungu akawazuia. Paulo anawazuia, Petro anawazuia. Kwa hiyo andiko linazuia kusuka. Haijalishi unasuka nywele zako za asili. Na ndio maana hili neno lilikuwepo. Sababu leo hii wanawake wangekuwa wanajivunia wanasuka chochote kile, lakini Mungu alijua, aliona mbali, akajua nikiruhusu kusuka watasuka rasta, watasuka wataweka, watashonea mawigi, maana yake ni kusuka kwenyewe. Kwa hiyo Mungu amezuia mwanamke Mkristo, uruhusiwi kuweka wigi kichwani, uruhusiwi kusuka nywele zako, uruhusiwi kuweka rasta kichwani. Neno la Mungu limekataa. Tunalitazama neno, tunaliishi neno. Neno ndiyo dira, neno ndiyo taa ya miguu yetu inayotuongoza. Neno ndiyo katiba halisi. Kwa hiyo hatuwezi sikiliza maneno ya mtu ambayo yanakinzana na neno la Mungu. Tunachojua sisi, tumepewa neno na tunalisimamia neno na tutaliishi neno. Kwa hiyo mwanamke, wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo, tembea katika mfumo wa neno, usitembee katika mawazo ya watu. Taka kuukiri uchaji wa Mungu, ukitaka kufanana na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, lazima ufate neno lake linasemaje. Anasema na mstari wa 11, na mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna, hakitii kwa kila namna ya neno la Mungu. Mwanamke akae kwa utulivu na akitii kwa kila namna ya maagizo ya neno la Mungu. Kwa hiyo unahitaji kuingia mbinguni, unahitaji kumuona Bwana, lazima ufate kile ambacho Mungu anakitaka. Kusuka hakuruhusiwi. Biblia imezuia kabisa. Imezuia. Haijalishi unasuka nini, haijalishi ni nywele zako za original, haijalishi hilo. Biblia imesema si kwa kusuka. Si kwa kusuka. Haijaweka fungu hapo kwamba usuke wewe, twende kilioni, wewe usuke rasta na hawa wawigi wasisuke. Haikuweka mafungu, imezuia si kwa kusuka. Kwa hiyo lazima tujiazali. Neno limekataza, fanya hivyo neno linavyokataza. Neno umeliona liko wazi, linazuia mwanamke hataki kusuka. Wewe ukisuka kwa mapenzi yako, kwa tamaa zako za mwili, sawa, neno litakuja kukuhukumu siku ya mwisho, maana tutahukumiwa kupitia neno. Neno likifunguliwa pale, unahukumiwa kwa neno. Neno limezuia makosa na linazuia kwa habari ya kusuka. Sasa wewe ni jukumu lako kulifata neno au kufata mapenzi yako ya mwili. Lakini nikwambie ya kwamba mwili wako unahangaika nao kuulizisha kusuka, kumlizisha mme wako. Lakini nikwambie kusuka ni kwa muda kitambo tu.
Uko wakati ambako utaweza kusuka nywele. Uko wakati ambako utaweza kupeleka kichwa chako saruni. Nataka nikwambie ya kwamba fata neno, kwa sababu neno ni uzima. Mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana litabaki kuwa pale pale. Zingatia neno na uishi maisha matakatifu. Siku tulizonazo ni chache, ni siku ambazo Yesu Kristo anarudi muda wowote na saa yoyote. Kwa hiyo lazima ujiandae na ujiweke katika mkao wa mtu aliyeokoka, mtu anayetembea katika neno la Mungu katika utakatifu. Barikiwe sana. Amina.